Kama umefika sema amen. Alright, wote tumefika. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 9. Biblia inasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani. Na unishike hapo kwenye mti wa uzima, kama Biblia ni ya kwako pigia mstari. Anaposema mti wa uzima, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mstari wa 15 tunaruka tunaenda hapo. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ailime na kuitunza. Anaposema akamtoa huyo mtu, anarifaa kwa habari ya Adamu baada ya kumuumba Adamu. Kumbuka amemuumba Adamu, sasa anampeleka mahali anakotakiwa kukaa. Anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ailime na kuitunza. 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, 16, akisema matunda ya kila mti. Kumbuka Biblia imesema alichipusha matunda ya kila mti katikati ya bustani, ikiwemo ule mti wa uzima alioweka katikati na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Anatoa maelekezo, anasema matunda ya kila mti unaweza kula, maana yake kukijumuisha na mti ule wa uzima, matunda ya kila mti unaweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ile ya 30, 19 na 20. Kumbukumbu la Taurati, kimbia pamoja na mimi hapo. Biblia inasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwa kuwa nimeweka mbele yenu uzima na mauti, baraka na laana. Alafu anasema basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Hebu sema amen kwa huo mstari. Anasema chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Mstari wa 10 wa 20 anasema kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Kutoka kwenye hii mistari ambayo nimesoma, nitakuwa nikifundisha kwa kichwa kinachosema mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa wale wanaoandika mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Unaposoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo ambacho nimekisoma, ambacho kimsingi ndipo nitakaa hapo, unaona ndipo mahali ambapo Mungu anaanza kujitambulisha kwa mwanadamu. Na Mungu anapojitambulisha kwa mwanadamu, anaanza kutengeneza uumbaji wake kutokea pale. Anaumba vitu vingi kwenye kitabu hicho ikiwemo mwanadamu, lakini katika uumbaji wote alioufanya Mungu anachagua mmoja wa viumbe vyake. Anachagua katika vitu vingi alivyoviumba, moja ya vitu alivyoviumba, moja kati ya viumbe alivyovitengeneza, anachagua kimwakilishe duniani. Nakumbuka mara zote ninapenda kuweka msingi wangu kwenye kitabu hichi cha Mwanzo. Ninapofundisha ninasema mwanzo huu ambao unaongelewa hapa sio mwanzo wa Mungu, lakini ni mwanzo ambao Mungu anachagua kujifunua kwa mwanadamu. Kwa unaposoma Mwanzo usione kama huu ndio mwanzo wa Mungu, lakini ni mwanzo wa Mungu kujifunua kwa mwanadamu na kufunua kusudi lake kwa mwanadamu. Na ndipo ukienda kwenye mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 26, utaona Mungu anapoanza kutambulisha kusudi, anasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo kumbe katika viumbe ambavyo Mungu ameviumba, mwanadamu ndiye kiumbe anayefanana na Mungu. Na anafanana na Mungu kwa namna ya utendaji, anafanana na Mungu kwa namna ya kimamlaka, anafanana na Mungu kwa namna ya kimaongozi. Kwa hiyo kama mwanadamu anafanana na Mungu kwa namna ya kimaongozi, unatakiwa uelewe, ndiyo sababu ukisoma Biblia Unaona Mungu anaweka vitu viwili mbele ya mwanadamu. Kama umekuwa ukijiuliza, kwa nini Mungu anaweka uzima na mauti, anaweka laana na baraka? Kwa nini asiweke tu baraka ili mwanadamu aishi katika hizo baraka? Ama kwa nini Mungu asiweke uzima ili mwanadamu aishi tu katika huo uzima? Mungu anachagua kuweka uzima na mauti, kuweka laana na baraka, ili huyu mwanadamu aliye na mfano na sura ya Mungu awe na nguvu na uwezo wa uamuzi. Sasa ukirudi kwenye hichi kitabu cha Mwanzo, baada ya Mungu tu kumuumba mwanadamu, utaona neno ambalo mwanadamu analisikia kwenye kinywa chake kwa mara ya kwanza baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, Mungu anamwambia mwanadamu, zaa, nenda kaongezeke, ukaijaze nchi. Ndio kitu cha kwanza mwanadamu anakisikia kutoka kwa Mungu, zaa, kaongezeke, alafu ukaijaze nchi, ukaitiishe na kuitawala. Sasa nikawa najiuliza, inakuwaje mwanadamu aliyeumbwa, ambaye hajawahi kuishi, ambaye hajawahi kuwepo hapo awali, ambaye hajawahi kufanya kitu chochote, jambo la kwanza baada tu ya Mungu kumuumba, utaona Mungu anamuumba mwanadamu sura 26, sura 27 anaendelea na muumba, anasema kwa mfano wake alimuumba mwanamke na mwanamume wote akaumba. Alafu sura 28 anasema Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Na dhana ya kuzaa hapa ni zaidi ya ile ambayo tunaifahamu ya kuwa na watoto. Lakini ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, napenda neno analotumia, anasema be fruitful. Maana yake toa matunda. Maana yake kwenye chochote ambacho Mungu amekiweka kwa mwanadamu, anategemea kiwe na maongezeko, kisiwe kitu mfu, kiwe na maongezeko na maongezeko na maongezeko. Alafu yale maongezeko yanapotokea, ndio Biblia inasema mkatiishe na kutawala. Kwa hiyo kwenye chochote Mungu alichokuwekea, maana yake ndani yake amekiwekea mbegu ya kuzaa, amekiwekea mbegu ya maongezeko, amekiwekea kuvuka kwenda kwenye viwango, kwenda kwenye hatua na kwenda kwenye dimensions zingine sana. Sasa utajiuliza swali, huyu mwanadamu anayeambiwa azae akaongezeke, huyu mwanadamu ambaye anapewa maagizo haya na Mungu, ikiwa bado hajaishi, yani amezaliwa tu ama ameumbwa tu, amri ya kwanza anaisikia, anaambiwa zaa uongezeke, utajiuliza anapataje uwezo wa kufanya mambo haya yote? Ni kwa sababu kabla ya kuambiwa zaa ongezeka, kuwa mtu mwenye matunda, Biblia inasema Mungu akawabarikia. 2:28 pale utaenda 1:28, Biblia inasema Mungu alipowaumba akafanyaje? Akawabarikia. Alafu alipowabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe na kuitawala. Kwa hiyo kumbe kinachomfanya mwanadamu kuwa mtu wa maongezeko, kinachomfanya mwanadamu kuwa mtu wa matokeo, kinachomfanya mwanadamu kuwa mtu wa kuzaa na kuongezeka sio fedha. Wakati mwingine sio ukubwa wa elimu ulionayo, lakini ni baraka ya Mungu iliyoko ndani yako. Sio kuna mtu ananielewa? Na ndio maana nasema baraka ya Mungu hutajirisha na wala haichangamani na huzuni ndani yake. Sasa tuangalie baraka ni kitu gani? Maana baraka watu wengi tunachanganya. Baraka ni kitu gani? Namba moja, baraka ni kibali cha kimungu kwenye maisha ya mtu. Baraka ni kibali cha kimungu kwenye maisha ya mtu. Namba moja, tunapoongelea kwa habari ya baraka, tunaongelea kwa habari ya kibali cha kimungu kwenye maisha ya mtu. Yaani mtu yoyote aliyekubaliwa na Mungu, mtu yoyote aliyependelewa na Mungu, mtu yoyote aliyepewa na neema na Mungu, tafsiri yake huyo mtu amebarikiwa na Mungu. Jambo la pili, baraka ni kitu gani? Baraka ni uwezo wa kuzalisha ama kupata matokeo kwa njia ya kiungu. Baraka ni ule uwezo wa kuzalisha ama kupata matokeo kwa njia ya kiungu. Kwa hiyo kumbe kuna uwezo wa kuzalisha na uwezo wa kupata matokeo kwa njia ya kibinadamu, kwa njia ya kawaida. Lakini mtu aliyebarikiwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kupata matokeo na kuzalisha kwa njia ya kiungu. Kwa hiyo kumbe huduma yako inaweza kupata matokeo na kuzalisha kwa namna ya kiungu. Kumbe familia yako inaweza kupata matokeo na kuzalisha kwa namna ya kiungu.
Kumbe biashara yako, huduma yako, kazi yako inaweza kupata matokeo na kuzalisha kwa namna ya kiungu. Kumbe afya yako inaweza kupata matokeo na kuzalisha kwa namna ya kiungu. Na utazalisha kwa namna ya kiungu ikiwa tu una kitu kinachoitwa baraka. Na ndiyo sasa utakubaliana na mimi kwamba baraka ni zaidi ya pesa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni zaidi ya nyumba. Maana kuna watu wana pesa lakini hawajabarikiwa. Unaniangalia serious sana. Sasa nateseka, unanielewa au unielewi? Kama unanielewa tu nipungie mkono nitajua unanielewa. Yes. Yaani mimi ni yule napenda feedback. Ukiniangalia macho magumu hivyo, tunakuwa yani either wewe unielewe mimi au mimi sikuelewi wewe. Yaani nakuwa nimekaa kwenye haya mawili. Sasa ni vizuri tukaelewa tunaposema baraka. Baraka ni zaidi ya nyumba, kwa sababu kimsingi kuna watu wana nyumba lakini hawajabarikiwa. Baraka ni zaidi ya magari. Kimsingi, kwa sababu kuna watu wana magari lakini hawajafanyaje? Hawajabarikiwa. Kwa hiyo kumbe nyumba, fedha, umiliki, magari, hivyo vitu vingine vizuri vyote, familia nzuri, vinaweza kuwa ni sehemu ya matokeo ya baraka, lakini vyenyewe sio chanzo ile ya baraka. Lakini baraka yenyewe nimekwambia ni ule uwezo ambao Mungu anampa mwanadamu wa kuweza kuleta matokeo ya kiungu. Na ndiyo sababu sasa utaona watu wote Mungu aliyotaka awafanye kuwa watu wakubwa, aliwapa neno, aliwapa neno, na lile neno wakatembea nalo, na walipotembea na lile neno likageuka kuwa kile kitu Mungu alichosema, sio kwa sababu ya fedha walizokuwa nazo, sio kwa sababu ya majina waliokuwa nayo, sio kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao, sio kwa sababu ya nguvu waliokuwa nayo, lakini kwa sababu lile neno lilikuwa na baraka ya kimungu ndani yake. Kwa hiyo utagundua watu wanaomwamini Mungu ni watu ambao wanapokea neno la baraka kutoka kwa Mungu. Wakilipokea lile neno wanaliamini, na wanapoliamini, wanapotembea katika lile neno, lile neno linaanza kutoa matokeo ambayo fedha ingetoa. Aha. Kwa hiyo kumbe baraka ni shilingi inayoleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Baraka maana yake ukiwa na baraka una garantia chochote unachokitaka kwenye maisha yako kitatokea. Kama ambavyo mtu akiwa na pesa leo, akiwa na 10,000 ama akiwa na shilingi mkononi mwake, ile pesa inaweza isiwe gari, lakini ile pesa inaweza ikanunua gari. Akiwa na pesa mkononi mwake, ile pesa inaweza isiwe chakula, lakini ile pesa ikibadilishana inaweza ikaleta chakula. Ndiyo watu wanaotembea kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana asiwe ana pesa inayoonekana, lakini kwa sababu ana baraka, ile baraka inafanyika kuwa ni currency ya kwenye ulimwengu wa roho ambayo inalazimisha mambo yatokee kwenye ulimwengu usioonekana yaje kwenye ulimwengu unaoonekana. Na ndiyo maana mara zote Mungu akikuambia atakubariki, akikwambia neno, usiangalie hali yako inayokuzunguka, liangalie lile neno, maana lenyewe linajitosheleza kuleta matokeo yanayoshikika kwenye maisha yako. Linawezekana kabisa hilo neno likawa ni kinyume na taratibu za wanadamu, likawa ni kinyume na mfumo wa uchumi wa kidunia, likawa ni kinyume na mfumo wa kiafya wa kidunia, lakini Mungu anapotamka neno linageuka kuwa fedha ya ulimwengu wa roho inayokuwezesha kuingia na kupata chochote kwa sababu umeliamini. Na ndio maana mimi nahitaji baraka kuliko fedha. Maana fedha hainiletei baraka, ila baraka inaniletea fedha. Aha, my God. Ninahitaji baraka ya Mungu kuliko mali zilizonizunguka, kwa sababu mali haziniletei baraka, lakini baraka inaweza ikaleta mali. Na ndiyo maana watu waliobarikiwa huwaga wanaonekana hawafanani, lakini matokeo yao yanakuwa ni matokeo makubwa, kwa sababu baraka ni uwezo wa kupata matokeo kwa njia ya kiungu. Na mimi nakutamkia Katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa kwenye mazingira haya ambayo dunia inatetemeka, wewe una baraka ya afya amakasikama, una baraka ya afya juu yako katika jina la Yesu. Unaishi katika afya ya uungu. Nasema wakati huu, wakati dunia inatetemeka, Mungu amekupa wewe baraka ya uchumi kwenye maisha yako. Kwa hiyo inawezekana usione kiwango cha fedha kingi kwenye akaunti yako, lakini hautakosa chakula, hautalala njaa, hautakosa pakulala, hautakosa mahitaji, maana anasema baraka ya Bwana inatajirisha na wala haichangamani na huzuni ndani yake. Ninakuombea kwa jina la Yesu, baraka ile ile Bwana aliyoiweka kwenye maisha yako itakuvusha mwaka huu katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, kama unanielewa sema amen. Kama haujui, tunaishi kwenye wakati wa mtu kuishi na Mungu wake. Kama haujui sasa ndio tupo kwenye wakati ambao kila mtu ni yeye na Mungu wake alichoamua kukiamini. Yaani sasa hivi, ngoja tu nikutafsirie majira. Tumetoka kwenye level ya kuongea mambo ya umoja. Yaani kwamba tunasemaje? Issue sasa hivi sio tunasemaje. Ni Mungu anasemaje juu ya maisha yangu na mimi ninasemaje juu ya Mungu anachokisema. Kwa taarifa yako, dunia imechanganyikiwa. Marais wamechanganyikiwa, viongozi wa dini wamechanganyikiwa, wanadamu wamechanganyikiwa, wanasayansi wamechanganyikiwa, wachumi wamechanganyikiwa, lakini watu wenye baraka ya Bwana, watu wenye baraka ya Bwana, miguu yao imewekwa pale, wamekaa pale, wanasema mimi sijali juu ya maelfu wanasemaje, lakini jambo moja ninalojali, Bwana anasema juu ya nini kwenye maisha yangu. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anasema ni neno moja tu, neno moja. Maana yake wanadamu wanayo maneno mengi, lakini Mungu analo neno. Glory to God. Waliobarikiwa na Bwana, eti si wamshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Nitaka nikujengee msingi juu ya baraka ni nini. Baraka ni zaidi ya material things. Baraka ni zaidi ya vitu vinavyoonekana. Na ndiyo maana kuna watu inawezekana wakati wanasubiri mchakato wa baraka ya Mungu kutimia, hawana pesa ulizonazo, lakini wana ujasiri kuliko ulionao. Unakikutana na kimlokole, unataka kukishusha, lakini unaona hichi kidogo mpaka unashinda kujiuliza, huyu ama kuna kitu anacho mimi sijui. Kuna wakati mpaka unajiuliza, ama huyu kuna mtu yuko nyuma yake mimi sijui. Kimsingi ambacho kiko nyuma yangu ni baraka tu ya Bwana. Mwanadamu alipoumbwa tu, jambo la kwanza aliachiliwa neno, alitemewa mate ya baraka. Ngoja niseme hivyo. Na ndio maana Mungu anamwambia Adamu, zaa, kaongezeke, kaitiishe nchi na kuitawala. Na Adamu hajawahi kuishi bado. Kitu gani kinachompa uwezo wa kuongezeka? Baraka ya Mungu. Na mimi ngoja nikutamkie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wakati tunaanza mwaka huu, Mungu alituambia hivi, akasema, tazama ninafanya jambo jipya. Unajua, usiyachukulie maneno ya madhabahuni kama slogan za kufurahisha. Moja kati ya kitu ambacho kimenisaidia kwenye maisha yangu, kila neno linalotamkwa kwenye madhabahuni huwa nalichukua, siangalii jirani yangu amesema amen ama hajasema amen, amelikubali ama hajalikubali, huwa ninalichukua. Na ndio maana utaona kuna watu Mungu atafanya jambo jipya na kuna watu jambo jipya halitafanyika. Asa umenichukia, lakini ndio ukweli. Kwa sababu kinachotofautisha ni namna gani ulilichukua lile neno. Na ngoja nikwambie katika jina la Yesu, toka lile neno limetamkwa mwaka huu, kila siku nikiamka naona jambo jipya. Kila siku naona jambo jipya. Kila siku naona jambo jipya. Kila siku naona jambo jipya. Haijalishi tunapita kwenye mazingira gani. Mungu anavyosema tazama nitafanya jambo jipya, alikuwa anaujua huu mwaka eti. Kwa hiyo shida wote tunawaza kwa mitazamo yetu.
Tunawaza kwamba yani kuna wakati tungekuwa tunapewa kutamka maneno, unatamka maneno kulingana na upepo. Unaangalia mwaka kwanza umeanzaje. Unaona hau mwaka umeanza vizuri, ndio unasema Bwana atafanya jambo jipya. Lakini kwa sababu sio sisi tunayesema, ni vinywa vya Mungu vinavyosema ndani yetu. Mungu anaposema atafanya jambo jipya, unaona kuna mambo kama hayafanani jambo jipya, lakini akilini mwako unasema Bwana atafanya jambo jipya. Unaona kama haiwezekani haiwezekani, lakini kwenye akili yako unasema Bwana atafanya jambo jipya. Unaona kama ndio inakuwa ngumu kuliko mwanzoni, lakini unasema Bwana atafanya jambo jipya. Unaona kama unataka kuchoka choka, hauoni mbele, unasema Bwana atafanya jambo jipya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Atalifanyaje? Kwa sababu ameweka baraka yake juu ya maisha yako. Baraka ni shilingi ya kiungu inayokupa kuhamisha mambo kwenye ulimwengu usioonekana, kuyaleta kwenye ulimwengu unaonekana. Kwa baraka hiyo kamalize kila ulichokianza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na ukirudi sasa, nimekwambia leo natamani kukufundisha zaidi. Ukirudi kwenye kitabu nilichosoma, utaona kwenye hiyo Mwanzo sura ya 2, huo mstari wa 9, Biblia inasema Mungu akachipusha kutoka kwenye, hebu niwekee ule mstari wa 9. Biblia inasema hapo, anasema Bwana Mungu akachipusha kutoka katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kwa kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na hebu tuangalie sasa, tukae hapa kwenye huu mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na anaposema hivyo, ndio ukienda sasa kwenye mstari wa 15, kwenye huu mstari wa 15 anapoanza anasema, kumbuka nimekurudisha kwenye sura ya kwanza ambapo Mungu alimuumba mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu alimuumba wakati fulani. Biblia inasema sasa kwenye mstari sura ya 2 mstari wa 15, ndio Bwana Mungu akamtoa huyo mtu aliyemuumba. Sasa anamchukua alafu akamuweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Maana yake kumbe Mungu alipaandaa Edeni hata kabla ya Adamu kuwepo. Nishike vizuri. Na ndio maana Biblia inasema Adamu hakuumbiwa Edeni. Anasema akamtoa huyo mtu alafu akamuweka. Maana yake nini? Mungu alipotamka uzao kwa Adamu, alijua kuna eneo suitable analotakiwa kukaa ili ile ndoto yake itokee. Kwa hiyo mahali popote penye maono, Mungu analeta ugavi ili kuyasababisha maono yako yaendane na kile alichokisema. Mahali popote Mungu anapokuambia jambo, huwa analeta ugavi, provision. Maono lazima yawe na provision, ugavi. Ugavi unapokuja unakuwezesha kutembea kwenye yale maono. Na ndio maana Yesu anasema, je, ni askari gani ambaye anapoenda vitani anaenda kwa gharama zake mwenyewe? Kwa hiyo Mungu anapokuandalia maono lazima aandae vitu vya kuweka, vya kukusaidia kutimiza yale maono. Ndio anamweka Adamu kwenye bustani ya Eden. Alafu ona maelekezo anayompa ule mstari wa 16, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani unaweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula hakika utakufa. Na ngoja tukae hapa kidogo. Hii ishu ya mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya huwaga ni kama fumbo fulani hivi. Na Wakristo wengi ukishapita kwenye Biblia eneo usipolielewa unajifanya kama aliexist hivi, unapotea yani. Na ndio maana wengi kwenye ile majina ukisoma Biblia inasema akamzaa sijui Isaka, akamzaa nani, yale majina wengi hatuyasomagi yale. Akamzaa sijui nani nani, unaona haya majina nayo unaenda chapter ya pili. Alafu unaenda chapter ya pili unakosa kwa nini ametaja. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu na kwa kuadibisha katika nini? Katika haki. Kwa hiyo kila kilichoandikwa kina maana. Sasa Mungu amemuumba mwanadamu, amempanda katikati ya bustani. Na alipompanda katikati ya bustani, Biblia inasema akachipusha kila mti unaotamanika kula. Alafu katikati ya ile bustani akaweka miti miwili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, alafu mti wa uzima. Sasa hebu tupate tafsiri kidogo.
Anaposema mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, anamaanisha kitu gani? Nimeshakufundisha, nimekutoa mbali nikakuonyesha jinsi ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu na amempa uwezo wa kutawala, amempa mamlaka ya kutawala alipomuumba, alipoweka mti wa uzima katikati. Nakumbuka Adamu hakukataliwa kula mti wa uzima, alikataliwa kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana yake miti mingine yote including na mti wa uzima, Adamu alikuwa ana access nao, isipokuwa mti wa ujuzi na wa mema na mabaya. Kwa hiyo mti wa uzima hapa unamwakilisha Mungu mwenyewe. Maana yake Adamu alipoumbwa na Mungu, alipowekwa kwenye bustani, Mungu alimpa Adamu nafasi ya kumchagua. Mungu alimpa Adamu nafasi ya kumchagua. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya unawakilisha elimu ya kidunia inayoinuka kinyume na elimu ya Mungu. Maana nikisema elimu ya kidunia utasema kwa hiyo tusisome. Hapana, mimi naamini katika elimu. Elimu ya kidunia inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Kwa hiyo alipomweka Adamu akampa maelekezo, akamwambia siku utakapokula kwenye mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, alimwambia utafanyaje? Hakika utafanyaje? Utakufa. Lakini ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Biblia inasema walipopokea yale maelekezo, utaona ukiendelea ukiendelea ukiendelea, adui anapokuja kwenye sura ya 3, Biblia inasema anapokuja kuanza kuongea na Eva, anarudia maneno yale yale ambayo Mungu aliyasema, anarudia statement ile ile ambayo Mungu alisema, lakini akiwa anaiwekea mashaka ndani yake. Na ndio maana unasikilia Biblia inasema, ukisoma sura ya 3 Biblia inasema shetani anasema, adui anasema ati hivi Mungu ndivyo alivyowaambia. Ati anaposema ati hivi Mungu ndivyo alivyowaambia, maana yake anaweka lugha ambayo itaanza kuwafikirisha wale watu kwamba okay, ati Mungu alivyo. Kwa hiyo maana yake kuna kitu ambacho kimefichika nyuma ya. Sikiza nikwambie, Mungu hana haja ya kuficha jambo lolote nyuma yako. Anaposema ndio huwa ndio, anaposema hapana huwa ni hapana. Hata kama macho yako yakiona ndio, lakini kama Mungu amesema hapana, amini katika mapenzi ya Mungu kwamba kile alichosema hapana, hata kama umeona ni ndio, ni hapana. Shetani anawaambia ati hivi Mungu ndio alivyosema. Na Biblia inasema walipoongea wakauliza, Hawa akarudia maneno yale yale Mungu ambayo alisema. Alisema tukila hakika tutakufa. Shetani anasema mkila hakika hamtakufa. Umewahi kufika kwenye point hii kwenye maisha yako? Jambo lile lile ambalo Mungu analisema kwenye maisha yako huwa ni jambo hilo hilo ambalo adui anakuja kulisema kwenye masikio mengine kwa namna nyingine, na linafanania ukweli ule ule. Na ndio maana ukirudi sasa kwenye ile Kumbukumbu 30:19, na mara fatu ukirudi kwenye Agano la Kale, mahali pengi Mungu alipokuwa anaongea na watu wake alikuwa anarudia sana ili neno, nimeweka mambo mawili mbele yako. Alikuwa analirudia sana ili neno, tazama nimeweka mambo mawili mbele yako, uzima au mauti, laana au baraka. Alafu anakushauri chagua uzima ili upate kuishi. Maana yake nini? Maana yake Adamu alipokuwa kwenye bustani, mwanadamu alipokuwa kwenye bustani, alipewa nafasi ya kumchagua Mungu kuendelea kula kwenye uti wa mzima, ama alipewa nafasi ya kuchagua kutembea katika akili zake na ufahamu wake yeye mwenyewe, kuchagua kula katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya.